Karibuni tena wapenzi watazamaji katika mfululizo wa vile vipindi vya Saba Saba na PPR.
Onyeshe tu kesho mambo wa Simba atasimama pale, upande wa kulia atakuwa ni Pascal Sajiu wao, kushoto atakuwa Mohamed Hussein Shabalala na sentafu pamoja na namba 4 pale atacheza kati ya Kennedy Juma Sonyole Kukude
Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Maonyesho ya Saba Saba leo yameingia siku yake ya 11. Zimebaki siku mbili tu, kesho ya 12 Jumapili na Jumatatu tarehe 13 mwezi wa 7 ni siku ya 13 na maonyesho ndio yanafungwa.
kati pale, Chama yeye
Tukiwa bado kwenye banda hili la kliniki ya biashara, kuna wadau mbalimbali kama mnavyowaona hapa. Ninaelezwa kuna watu, kuna deski la NEMC, kuna deski la wakala wa misitu Tanzania TFS, alafu hapa pembeni kuna bwana anaitwa Mgwabati Publisher na kuna muhusika mbele yangu atanitambulisha jina.
Kwa jina naitwa Faraja Mgwabati, mimi ni mdau wa kuhamasisha usajili wa biashara. Tumekuwepo Saba Saba toka siku ya kwanza. Kwa kweli mambo yameenda vizuri, tumekutana na wadau wengi. Tumetambulisha mwongozo wetu huu ambao ni muhimu sana kwa wajasiriamali waweze kupata na kusoma, kujua taratibu za kusajili biashara. Lakini pia tumeweza kutambulisha application yetu ambayo sasa hivi kitabu hiki unaweza kukisoma kwenye simu. Unaingia kwenye Google Play Store ukatafuta Start Business in Tanzania, unapata, una save hichi kitabu kwenye simu yako, utakisoma muda wote hata kama una bando. Karibuni sana, Saba Saba inakaribia kuisha, lakini tuko pamoja, tupo Kinondoni. Mawasiliano yetu ni 0754 27 17 50. Kinondoni Manyanya, karibuni sana ofisini kwetu. Asante sana.
Wapenzi watazamaji, ili upate mafanikio ya jambo lolote, hatua ya kwanza ni usajili. Kwa hiyo kuna watu wanafanya biashara ndogo ndogo, biashara nyingine ndogo ndogo, lakini mapato ni makubwa, hawakopesheki kwa sababu hawana usajili. Wale wakina mama mnaowaona, wakina mama lishe, wauza vitumbua, wauza maandazi, japo ni biashara ndogo ndogo, lakini kama wakisajili wana chansi ya kukopeshwa. Yule mtu baada ya kuuza maandazi akafungua mpaka bakery. Namna sasa ya kufanya usajili, unapiga hiyo namba ya Faraja Mgwabati uliyoiona hapo, unapata taratibu zote za usajili, mnakuwa mnakopesheka. Biashara haiwezi kukua bila mkopo. Kwa hiyo mkopo ndio siri ya mafanikio ya biashara kubwa, na hatua ya kwanza kukopesheka ni kusajiliwa. Mambo yote ya usajili ndio huyu Faraja, starting business na jinsi ya vibali na leseni za biashara. Asante sana.
Asante sana.
Kitu gani kilikuhamasisha mpaka ukaandika hivi vitabu?
Kwa kweli nilipata uzoefu wa kukutana na wajasiriamali wengi ambao walikuwa wanahangaika kupata taarifa. Taasisi ziko nyingi, kwa hiyo wanakuwa hajui anaanzia wapi anamalizia wapi. Kwa hiyo nikaona ni vizuri nikusanye taarifa za taasisi zote niziweke pamoja, kuwarahisishia wasipoteze muda wa kuzunguka, lakini pia wa save gharama. Yeah, ndio maana nikapata hilo wazo.
Na kufikia hapa ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha Saba Saba na PPR, leo kikiwa ni kipindi cha 11, tarehe 11 mwezi huu wa 7. Maonyesho ya Saba Saba yanamalizika baada ya siku mbili. Kwa hiyo Jumapili ya kesho, wale wote ambao mkupata nafasi kabisa ya kuja Saba Saba, sasa njooni Jumapili ya kesho, mambo yatakuwa mazuri sana. Asanteni na tuonane hapo kesho.